Kitu kingine ambacho tunakiona ni kampuni za madini kutengeneza hasara kwa muda mrefu sana, na hili ni jambo ambalo hata nyinyi waandishi wa habari mmelizungumza muda mrefu na mnalijua kwamba kampuni zetu za madini zote, Geita Gold Mine, Bulyanhulu, Pangea, North Mara, Williamson Diamond Mine, hazijawahi kulipa kodi kutokana na faida kwa miaka yote ambayo imeendesha shughuli zao hapa. Sasa inawezekana vipi watu wakawa wanaendesha miradi ya madini kwa miaka 10, 15 wanapata hasara na hawaondoki? Sasa tunafikiri kwamba kuna tatizo kubwa hapa, na sisi tunavyoona ni kwamba hao wawekezaji wanaleta investments. Wakileta investments tunawapa capital deduction, capital allowances. Capital allowances zinapunguza kodi, lakini tunaamini kwamba tumewapa allowances kubwa mno kiasi ambacho sasa hawana haja ya kulipa kodi. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba inabidi tupitie upya hizi allowances zetu ambazo tumezitoa katika makampuni ya madini ili kuhakikisha kwamba katika muda mfupi wanaweza kulipa kodi. Hili jambo ni muhimu sana, na ukitazama katika nchi nyingine hawafanyi kwa namna ambayo tunafanya sisi. Nakumbuka niliwahi kuongea mimi na rais wa Botswana aliyestaafu yule Festus Mogae. Festus Mogae kwamba mnafanyaje ni kwenu huku mpaka mnapata faida? Akasema sisi wakileta proposal ya mgodi tunaitazama pamoja, na tuna watu wazuri sana, tunaitazama pamoja, tunasema estimate in ounces ngapi bwana? Ounce milioni 3. Okay, fanya ounce milioni 3, anzisha mgodi. Kwa hiyo anzisha mgodi na watu wetu wapo, anapata ounce milioni 3 kabla ya miaka 5. Kwa hiyo tuombe, umesema milioni 3, umeona milioni 3 imefika, faida ianze sasa. Na kuanzia sasa hivi huu mgodi si mali yako tena, sisi tutachukua nusu na wewe utachukua. Kwa hiyo inakuwa joint venture 50-50. Sisi tumewekeza kwa kumpa tu sehemu ya kuchimba 50% 50%, nasimamia vizuri, mnapata. Lakini kwa mtindo huu nafikiri tutaendelea kutolipwa kodi kwa miaka mingi sana.